Na wakazi wa eneo bunge la Mwea, kaunti ya Kirinyaga, wameandamana wakitaka kuachiliwa huru kwa aliyekuwa mbunge wa Mwea Peter Njuguna Gitau ambaye anadaiwa kutekwa nyara kwa njia tatanishi. Kulingana na familia, Peter alitekwa nyara tarehe 14 mwezi Januari mwaka huu, mwaka wa 2026, na watu wasiojulikana akiwa nyumbani kwake jijini Nakuru, na kufikia sasa hawajui alipo mpendwa wao. Wanaiomba serikali kuingilia kati ili waweze kumpata.
Alishikwa tarehe 14 saa 8 ya usiku upande wa Nakuru huko anakaa. Sasa sisi family tuko na machozi mingi, tunalilia serikali imwachilie mahali pote yako, serikali imwachilie.
Na tangu siku hiyo hatujawahi muona. Tulienda Nairobi kwa DCI na hatukumpata. So tuko na uchungu mwingi goroni moyoni mwetu juu ya kumtafuta tukamkosa. Hata pia familia tuko na huzuni mwingi juu hatumuoni, na hata familia bado inalia machozi juu wako na watu wanamtegemea within the family.
Sisi tuna swali moja tu, kama Gitau amekosa, amekosea serikali ama amekosea mtu individual, wacha Gitau apelekwe kotini, tupatane kotini na mawakili zetu. Na kama Gitau ameshikwa kwa sababu ya mambo zingine ya kisiasa, hatuendi chini sisi. Watu wa Mwea wamesema hata wamweke ndani, wamweke mahali popote, tunasimama na Gitau mpaka hadi ya mwisho.